Mimi naitwa Wilbert William Msambaz kutoka kijiji cha Kitete Msindazi. Nipo hapa kwa niaba kuwakilisha wakulima wadogo wadogo wa miwa bonde la Kilombero. Sisi wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero tupo zaidi ya 11,000 ambao tunalima ekari 17,000 zinazotoa tani 800,000 na zaidi. Tunapinga mswada uliopitishwa wa sheria ya sukari kwa sababu zifuatazo. Kabla ya mwaka 2017 uagizaji wa sukari ulikuwa holela, kwani sheria iliwapa mamlaka vibali ya uagizaji wa sukari kwa wafanyabiashara. Tulikosa kuuza bei nzuri ya miwa, kwani wafanyabiashara walikuwa wanaagiza sukari nyingi kuliko mahitaji na kusababisha sukari zinazozalishwa na viwanda vyetu vya ndani kushindwa kuuzika kwa bei nzuri. Hivyo wazalishaji wa sukari walishindwa kununua miwa ya wakulima. Baada ya sheria kubadilishwa na kuwataka wenye viwanda waagize sukari kulingana na mahitaji ya soko la sukari, lilianza kuwa zuri na bei kupanda msimu hadi msimu kutoka shilingi 65,000 mpaka 108,000 kwa sasa. Tunavyo sisi, sheria yoyote ya sukari inapobadilishwa kunakuwa na ushirikishwaji wa wadau ikiwemo na sisi wakulima. Hata mwaka 2020 yalifanyika marekebisho ya sheria ya sukari na sisi tulishirikishwa, lakini mswada wa sheria wa mwaka huu 2024 hatukushirikishwa. Kwa kufanya hivyo, maoni ya wakulima wameyakosa. Tunawauliza waheshimiwa wabunge, walitumia kigezo gani kupitisha sheria hiyo? Kwanza tunasikitika na kitendo cha wabunge wa kutotutetea sisi wakulima wa miwa, na hata mbunge mmoja aliyejaribu kututetea, Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, aliishia kufukuzwa bungeni na Mheshimiwa Spika wa Bunge Tulia Ackson. Sisi wakulima wa miwa hatukubali mbunge mtetezi kama Mheshimiwa Luhaga Mpina kufukuzwa bungeni. Baada ya waheshimiwa wabunge kushindwa kututetea na kuruhusu sheria hii kupitishwa, sisi wakulima tunaamua kuungana na Mheshimiwa mbunge Luhaga Mpina kupinga mswada huu wa sheria ya sukari mahakamani. Sisi wakulima wa miwa wadogo wadogo wa bonde la Kilombero mkoa wa Morogoro.
Kwa majina naitwa Mohamed Saidi Kapyale, mkulima mdogo mdogo kutoka kijiji cha Ruhembe. Mheshimiwa, naomba Watanzania wote na wakulima wa zao la mua watuunge mkono sisi tulioanza kuja huku kwa ajili ya changamoto hizi ambazo zimetoka kusimuliwa muda si mrefu hivi punde. Mheshimiwa mwandishi wa habari, sisi kama wakulima wadogo wadogo tunapingana na maamuzi ya kamati ya Bunge kama ilivyosema taarifa fupi iliyotangulia hapa punde, kwa sababu kupewa vibali NFRA ndio kuagiza sukari ambayo hata hawataweza kubageni na sukari inayozalishwa na kiwanda, tofauti na sheria mwaka iliyopita ambayo ilikuwa wanaagiza wenye viwanda, kunatuletea utata wakulima ambao tunalima zao la mua. Na mbaya sasa, kampuni ya sukari Kilombero hainunui mua. Kampuni ya sukari Kilombero inafanya ushirikiano na mkulima. Kwa hiyo mkulima anauza sukari moja kwa moja. Kwa kitendo hiki ambacho serikali imeagiza sukari kutoka nje ni kwenda kutuferisha wakulima wadogo wadogo, tukashindwa kujiendesha, tukashindwa kulipa madeni. Wengine tuna madeni zaidi ya milioni 20 mabenki yanatudai kutokana na kilimo hiko. Mheshimiwa, mpaka sasa tunaongea na nyinyi waandishi wa habari, magodauni yamejaa sukari, kwani toka pale msimu ulipofunguliwa Ilovo inawezekana hajauza sukari, na mpaka leo tunapoongea na nyinyi hakuna hata mkulima mmoja aliyelipwa malipo yake ambaye yalikuwa tarehe 12 ya mwezi huu. Leo tarehe 17 nafikiri hakuna hata mkulima mmoja aliyeweza kulipwa malipo yake. Hii ni kutokana na ile sheria iliyopitishwa bila kuangalia viwanda vya ndani. Ina maana tunakwenda kumlea mtoto wa kambo, tunamwacha mtoto mzawa ndani ya nchi aweze kuathirika. Hili hatukubaliani nalo kama Watanzania ndani ya nchi hii. Mheshimiwa, kama ilivyosema taarifa, Mheshimiwa mwandishi wa habari, jumla ya wakulima wa zao la miwa ndani ya nchi hii ya Tanzania ni 12,000. Wakulima 11,000 wanatoka katika bonde la Ruhembe.
Na serikali ilitushawishi sana tukaacha kulima vitu vyote tunalima mua. Sasa leo mua hauna thamani. Kuna sababu gani ya kuendelea kulima zao hili la mua wakati serikali haitaki kuthamini kwamba sisi ni wananchi wao, au wanatuthamini wakati wa kula tu? Mheshimiwa mwandishi wa habari, hali hii tutarejea kule nyuma kama taarifa yetu ilivyosema. 2016 kurejea nyuma kulikuwa hakuna hali nzuri ya wakulima, lakini kuanzia 17 kuja mpaka mwaka wa jana hali haikuwa mbaya. Mwaka jana hali imekuwa mbaya, halaumiwi mtu, ni hali ya hewa imewahi kuingia. Kwani serikali haikuona sehemu zingine watu wamekufa kwa mafuriko? Sasa tungeweza sasa kutoa mua kufikisha kiwandani, au kiwanda kingeweza kusafirisha mua? Wapi wanatupeleka Watanzania sisi? Hili hatukubaliani nalo kwa hali na mali, popote tutafika kutafuta haki zetu za kimsingi. Mheshimiwa, serikali naomba ikumbuke kilio cha wakulima wa bonde la Kilombero. Serikali imeleta kiwanda kikubwa ambacho kina uwezo wa kusaga zaidi ya tani 360 kwa masaa 24. Sasa leo katika hali hii, mkulima mimi nitakuwa na moyo gani wa kuendelea kulima zao hili wakati naliona kabisa halina tija mbele ya macho yangu? Sukari ambayo naagizwa inakuja kuathiri bei yetu, kwa sababu sisi hatuuzi mua, tunauza sukari na mwekezaji wetu kama serikali ilivyokuwa imetuelimisha na kutuongoza. Sasa huku tunakokwenda, tunakwenda sasa kurudi nyuma tulikotoka enzi ile. Kwa hakika binafsi nampongeza mbunge wa Kisesa Bwana Mpina, nampongeza kwa nguvu zangu zote pamoja na umaskini wangu, na niko tayari kuungana naye popote atakaposimama, ingawaje hakutoka ndani ya jimbo langu. Alisimama kutetea watu ambao yeye si wananchi wake, yani si wa jimbo hilo, lakini bila huruma, bila wabunge kumuunga mkono, walimtoa nje. Hivyo hii tunakwenda kutetea maslahi ya watu au tunakwenda kutetea maslahi ya mtu binafsi? Kutokana na hali hii, mheshimiwa, tumeamua tuje kusema hadharani mbele ya vyombo vya habari kwamba hatukubaliani na hali hii. Nakwambia hapa nilipokuwa mwanangu yuko chuo, brother kanipigia simu, niko hapo naingia hapo, hela ya kula hana, hela hatujalipwa, mua nimesafirisha zaidi ya tani 200 300, namtumia nini Kilombero hawajanilipa. Hivyo wanataka serikali twende wapi? Hawa watoto ambao tunasomesha, ambao hata wao wamewapa mikopo, wanataka waweje hao watoto huko walikokuwa? Kama sikutufanyia mambo ya kinyama, kama sikutojali ubinadamu wa Mtanzania, mimi ni mwana CCM, lakini katika hili siungi mkono hoja. Siungi mkono hoja, mwandishi wa habari, na niko tayari kuungana na Mheshimiwa Mpina, na nawaomba Watanzania wenzangu wakulima wa zao la mua watuunge mkono.
Kwa majina naitwa Fidea Aidan Zambi, nikiwa ni mkulima wa miwa ya bonde ya Kilombero. Kwa kweli hata hili tulivyokuwa tumelisikia, kwa kweli nina huzuni kubwa mpaka sasa natamani hata kulia. Twende wapi katika Tanzania hii kama tunatendewa mambo mabaya kama haya? Mimi niungane, nimuunge mkono yule mbunge, japo hana maslahi kwetu, lakini yupo kwa kutetea, na ndivyo inavyotakiwa tutetewe, kwa sababu tunategemea zao la mua. Zao la mua tukivuna ndipo tunasomesha watoto, tunapata chakula, matumizi ya aina yote. Tunaumwa, tunategemea hela yangu ipo benki nikachukue ili niwezeshe kutoa matatizo kama haya. Sasa leo inaonekana sukari imejaa kwenye magala, sukari ya nje ndio inayotumika kuuza. Tunapelekwa wapi? Hizo sukari za nje sisi tunafaidika nazo nini katika kilimo? Sisi mabonde ya Kilombero hatuna faida nazo. Mimi niseme tu kweli, tunaomba mwandishi wa habari, jambo hili tumefika hapa, tumeamua kutoa hata pesa ambayo kununua unga wa kula watoto, lakini tumeona tuchangishane nauli tuje hapa ili tusaidiwe. Kusema hayo yote sina mengi, lakini tunaomba msaada mwandishi wa habari. Kwa kweli limetuumiza sana sana sana.
Kwa majina naitwa Hashimu Mkanilo, mkulima kutoka Msolwa Station. Nipo hapa kuungana na wakulima wenzangu katika hoja ya kupinga mswada wa sheria wa sukari. Huu mswada wa sheria wa sukari ni kweli umetuumiza kwa kama sisi wakulima vijana, wakulima chipukizi. Sasa hivi nchi yetu ina uchache wa ajira. Vijana tuliomaliza shule tumeamua tukajiajiri kwa njia ya kilimo. Lakini sasa imekuja kuwa shida kwenye kilimo hiko.
Sisi ni wakulima wa mua, maisha yetu yanaendeshwa na mua. Leo tunapoambiwa biashara ya sukari imeshakwenda kuingia, tunasema imeingia mdudu. Kama Mheshimiwa Waziri anatamka anasema ikiwezekana sukari iuzwe shilingi 2000. Wakati huo uzalishaji kwa sisi wakulima eka moja kuihudumia inafika 1,700,000. Ukija kuvuna mavuno yake hautaweza kufika, kama utauza sukari shilingi 2000 hautaweza kupata 1,700,000. Hivyo basi mkulima baada ya kuendelea tutaendelea kudidimia. Inatupelekea mbali sana. Tuwakumbuke mpaka mawaziri waliopita wa kilimo walifanya vizuri zaidi na hatukuweza kufika huku. Leo huku tunakopelekwa inaonekana kabisa wakulima wa mua tunaenda kuzikwa. Lakini tukienda mbali sana, sisi watu wa Kilombero tunategemeana. Kuna watu wameajiriwa, kuna watu tumejiajiri. Kampuni ya sukari ya Kilombero imeajiri vijana wasiopungua 4,000. Wakulima hatupungui 11,000. Hivyo basi ukijumlisha unapata watu wasiopungua 15,000 wapo ndani ya ajira, wanategemea kilimo hiko cha mua, wanategemea zao hilo la sukari. Leo tunapoletewa bajeti, tunapoletewa sheria mpya ambayo ya kuagiza sukari wafanyabiashara, itatupelekea kutuumiza sana na tutashindwa kusonga mbele. Badala yake vijana tutaanza kusambaa mtaani na kufanya shughuli zisizoeleweka. Niwaombe sana, nimuombe sana huyo mheshimiwa waziri, ikiwezekana atengue hiyo sheria na turudi na sheria yetu ile ile ya mwanzo, ili tuweze kusonga mbele, taifa letu lizidi kuendelea.
Kwa majina naitwa Abdu Saidi Mwimbi kutoka kijiji cha Chicago, ni mkulima wa mua. Mimi binafsi nilikuwa nataka kuleta ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais tulikuwa tunamuomba sana, hebu amwangalie huyu waziri wa kilimo. Je, ana nia njema na wakulima? Kwa sababu juzi tu hapa tulisikia watu wa mahindi wanalalamika juu ya kilimo cha mahindi, bei iko chini. Leo tunasikia wakulima wa mua nayo tunaenda kulalamika juu ya kilimo cha mua wa sukari. Lakini kila siku ya Mungu inaonekana wakulima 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 walalamika, mpunga umeshuka bei, nini imeshuka bei. Huyu waziri je, ana nia njema na wakulima? Lakini wakati huo tunajua nchi yetu sehemu kubwa ya wananchi wanasema kilimo ndio uti wa mgongo. Lakini kama ndio uti wa mgongo, sasa baada ya kumsaidia mwananchi huyo mnaenda kuingiza sukari nyingi, kushusha bei, mwisho wa siku sisi tushindwe kuuza mua. Je, huu uti wa mgongo utakuwa umetusaidia au umetuvunja? Tunaiomba serikali, tunamuomba rais amwangalie waziri kwa makini sana, ana nia njema na wakulima au ana nia gani na wakulima? Tunamuomba sana, tunawasilisha wazo letu hili kwa nyinyi waandishi wa habari, tunawaomba muzirushe ili rais aone kwa ajili ya kutetea wakulima, na tunaamini nchi hii inaongozwa na wakulima wengi sana kuliko wafanyakazi. Wafanyakazi wako wachache sana, wazidi hata 500,000, lakini wananchi wako milioni 60. Tunategemeana sana wakulima wa mazao mbalimbali ndio waendeshe uchumi wa nchi hii. Tunaomba tuwasilishe, waheshimiwa waandishi wa habari, mfikishe salamu zetu kwa mama, awe makini na waziri Bashe. Tunamshukuru Mpina, japo ni mbunge ambaye ametokea nyanda za mbali huko, wilaya yake au jimbo lake alilimi mua, lakini mwisho wa siku ametetea sana maslahi ya wakulima wa mua, jinsi ya uingizaji wa sukari. Tunaomba sana salamu zetu mfikishe kwa Mheshimiwa Rais. Naomba niwasilishe mawazo yangu haya kwa Mheshimiwa Rais.
Kindamba, nimetokea katika bonde la Kidatu. Sisi Watanzania tukajua ugomvi wetu utakuwa na Mwairovu, lakini kumbe wanayotunyonga ni wabunge wetu. Tukajua kabisa wabunge wetu ndio watakuwa watetezi wa sisi wakulima wadogo wadogo. Leo mimi mama, mtoto wangu anahangaika na pesa sijapata mpaka hivi leo, nikajua mbunge wangu atanitetea, lakini mbunge hana utetezi na wakulima wadogo wadogo. Tukajua tutakuwa na ugomvi na watu wa Ilovu au wawekezaji, lakini mwekezaji yuko vizuri, lakini wabunge wanatuua. Mama, naomba waangalie wabunge wako wanazidi kutuua, tunazidi kudidimia, kilimo hakina maana, hatuna kazi, hatujasoma, tumesomea majembe. Majembe sasa hivi hayana maana. Kwa hiyo mama, unatufikiriaje sisi wakulima? Kwa hiyo tunateseka mama, angalia michezo yetu mama, kwa kweli tunahangaika, tunalia kabisa mama, tunalia, tunaomba utuone kwa uchungu wako mama, uwezo unaotubeba sisi mama, ndio mwenye mtoto mama, ndio mwenye kulea, lakini wabunge wanatuua mama.
Kwa majina naitwa Nuhu Abdalla Fataki, ni mkulima wa bonde la Kilombero. Nasikitika sana na kauli ya Mheshimiwa Waziri Bashe kwa kusema, tukimsikia akisema katika vyombo vya habari kwamba wakulima wa miwa ni wachache sana, ikiwezekana wanaweza wakabadilisha mazao mengine. Lakini kama yeye waziri wa kilimo ameshindwa kutushika mkono kwa hili, leo sheria zimebadilishwa bungeni, sukari inaagizwa na NFRA, wakulima tunaumia. Mimi kama kijana nimejiajiri katika sekta ya kilimo pamoja na vijana wenzangu. Viwanda hivi vilivyokuwa nchini Tanzania vimeajiri vijana wengi sana wenye rika kama mimi, wengine chini ya mimi, ili wajisaidie katika maisha yao. Sekta hii ya tasnia ya sukari, serikali inatuangusha, na serikali hiyo hiyo inaendelea kufanya uwekezaji. Mfano kiwanda cha sukari Kilombero wanaendelea kuweka uwekezaji pale, wanajenga kiwanda kipya chenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 700. Leo hii wakulima hao hao ndo wanawahalasi, wanaagiza sukari nje, sukari ya ndani haina soko. Leo hii wakulima tangu tarehe 3 mwezi wa 6 wameuza miwa yao katika kampuni ya sukari Kilombero. Cha ajabu mpaka leo hivi tunavyosema, malipo yao yalitakiwa yatoke toka tarehe 12 mpaka leo hakuna malipo. Kwa hiyo kwa kusema hapa tunaungana na Mheshimiwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, tupo naye bega kwa bega na tunamuunga mkono. Tutafika mahakamani kupinga sheria hiyo mpaka pale itakapoondolewa bungeni.
Kwa majina naitwa Kisia Mgoli, ni mkulima kutoka Kilombero, naishi Luembe. Mimi leo nimekaa hapa kwa masikitiko makubwa sana. Mama Samia, unahimiza watu walime, wakina mama walime, lakini leo hii serikali yako inakuja kuwaua wakulima, haswa wakulima wa mua. Tunapatwa kushangaa sana. Zao la mua heka moja linapandwa kwa thamani ya 1,700,000 au 1,800,000. Zao la mbaazi linalimwa kwa 200,000 tu, lakini cha kushangaza gunia la mbaazi linauzwa kuanzia 500,000 mpaka 700,000. Lakini mkulima wa mua inaonekana kadharaulika sana. Kipindi cha nyuma tulikuwa na shida ni bonde letu la Kilombero. Enzi hiyo alikuwa waziri wa kilimo na uvuvi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, alikuja kututatulia sisi tatizo letu. Cha kushangaza leo Waziri Bashe anasema sisi wakulima wa mua tupo wachache sana, ikiwezekana tutoe mua tulime mpunga. Kiukweli inatusikitisha. Mama Samia, tuangalie sisi wanawake wenzio, wengine tumefiwa, wengine tuna watoto tunasomesha, tunalisha na maisha yote ya duniani unavyoyaona. Lakini kwa nini kama kuna kupunguza vitu gharama tusipunguziwe kwenye mafuta, tusipunguziwe kwenye nishati nyingine, ila nishati ya sukari tu ndio inayoonekana yenyewe ndio haina thamani kwenye nchi hii? Tunakuomba Mama Samia, tupo chini ya miguu yako. Sisi kina mama wenzio leo hii tunalia kukulilia wewe mama uliopo madarakani. Waambie wabunge kupitia hii mswada wa sheria waliopitisha, sisi unatuumiza kama wakulima wa mua wa Tanzania nzima, tukiacha na bonde la Kilombero ambako tupo wakulima 11,000, ina ajira ya vijana zaidi ya 5,000. Achana wanaifanya kazi kiwandani, lakini wapo watu wanafanya kazi kwenye mashamba ya mua ya wakulima wa nje, hizo nazo pia ni ajira. Mama Samia, tuangalie sisi kina mama. Mama Samia, tuangalie watoto wako, tuangalie wajukuu zako, tuangalie baba zako, tuangalie na watu wote wanaelima sukari Tanzania. Mama yangu tusaidie, tupo chini ya miguu yako, tunakulilia wewe, ndio mama. Utakachokisema naamini kitatoa msaada, na wapo watu umewasaidia, na sisi wakulima wa mua tusaidie.